Bwana Mnandi Junior, mambo vipi bwana?
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu Kama ilivyopangwa.
Bwana, mambo yanaenda? Bwana, kwenye chani huko bwana, kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Morocco kuna vita inaendelea. Wakenya wameamua kununua tiketi za Tanzania kwa maana za mchezo huo wa Tanzania kwa maana Taifa Stars dhidi ya Morocco. Wao wanataka kuhakikisha kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa haujai mashabiki ili Taifa Stars iweze kupata ugumu kwenye mchezo huo. Ili swala bwana limeendelea kushika kasi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada ya hilo jambo kujitokeza nchini Kenya, na wao mashabiki wanahamasishana nchini Kenya waweze kununua tiketi karibia zote ambazo zinatakiwa kununuliwa na Watanzania kwenye mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Morocco. Wewe ukiwa kama mdau wa soka, kama shabiki wa Taifa Stars, ili jambo unalizungumziaje?
Kwanza niwaambie Wakenya walishaanza muda tu kutuhitaji kwenye robo finali, ikiwezekana tukutane nao. Hawakuanza hapo. Kwa hiyo binafsi Wakenya kuna kitu wanakitafuta kwetu kama Watanzania. Sisi tuwaambie tu kitu kimoja. Kenya na Tanzania ni majirani, sawa, lakini pia ni kama mabesti, sawa, lakini pia tukienda kwenye mashindano sisi tunakuwa wapinzani. Na ndio maana wao wanatutamani, lakini sisi hatuwatamani kwa sababu wao ni underground kwetu sisi mpaka sasa. Sababu sisi hata kwenye ligi zetu tu, si ligi yetu iko nafasi ya 4 barani Afrika na wao tuko kwenye bara moja. Kwa hiyo wao na sisi ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo wasione kwamba walimfunga Morocco kwenye kundi lao ikawa sababu ya wao kujifanya wako bora. Sawa eh? Wasijue sababu ya kujiona wako bora. Mimi nawaona wao bado underground.
Hebu rudia tena hiyo kauli bwana Mnandi.
Nawaambiaje? Wao na sisi ni mbingu na ardhi, wao bado ni underground. Sababu ligi yetu sisi iko nafasi ya 4 barani Afrika. Wao ligi yao iko nafasi ya ngapi? Kwa hiyo baba tu kwa mtaza huo tu, wao na sisi ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo wasitaki kujifananisha na sisi. Wao wajifananishe na watu ambao wako level yao. Isiwe sababu wao kwa kundi moja na Morocco, ambaye Morocco alifika nusu finali kwenye kombe la dunia zilizopita, isiwe sababu ya yeye kujiona bora kucheza na timu ambayo iko juu kwenye renki, isiwe sababu, kwa sababu Morocco wachezaji ambao wanawategemea wao asilimia kubwa ni professional player, sio local player. Na ndio maana wamepata nguvu ya kuwafunga. Wako hana timu ya kumfunga Morocco. Lakini pia isiwe tija ya kuona Morocco anakutana na sisi kwenye robo finali, wao wanaenda kukutana na Madagascar. Kwa hiyo mtu wa kwa wao kaja kwetu na wamesema tukitaka kuona sisi ni bora tumfunge Morocco. Kisa kwamba Morocco wao walimfunga kwenye kundi lao. Hiyo isiwe solution. Solution ni wewe kupambana kwenye mechi zako zote na kwenda hatua inayofuata. Kwa sababu mpaka sasa kwenye makundi yote ya CHAN sisi ndio tuliovuka kwa pointi nyingi kuliko kundi lolote. Wao wana sehemu gani ya kujivunia? Kwa hiyo kila kona wakienda wakiwagusa Kenya bado hawatufikii. Kwa hiyo wao ni mbingu na ardhi na sisi, na ndio maana wanatuzungumzia kwa sababu sisi ni wakubwa kuliko wao. Ndio maana muda wote wanatuhitaji na kila kitu, maana wananunua tiketi kwa fujo kwa sababu wanajua Tanzania tushai kupata tuzo ya mashabiki bora. Sawa eh? Tulifungua mashindano ya African Football League hapa. Wao hawajawahi kupata hiyo fursa kwenye mashindano makubwa ambayo yameanzishwa na bara letu la Afrika. Kwa hiyo wanahangaika kuitafuta rekodi ya Tanzania kuivunja, hawatoweza kamwe.
Bwana, wanachojiuliza watu kwa nini kwenye mechi za vilabu kwa maana ya Simba ama Yanga zinapocheza michezo yao katika uwanja wa Benjamin Mkapa, unaweza kusema uwanja ule ni mdogo na hautoshi, labda ungejengwa au ungeongezwa ukubwa, kwa maana mashabiki wanamiminika kwa wingi kweli kweli. Lakini inapokuja kwenye swala zima la timu ya taifa inakuwa kigugumizi, mashabiki wanakwenda kwa kujivuta sana, jambo ambalo wao wanashutumu kusema kwamba timu yetu ya taifa hatuipendi. Ili jambo kwako Mnandi Junior unalisemeaje?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, wahakikishe kwamba national team ni timu ya watu wote, sio ya Simba na wala sio ya Young African ama Nyuma Mwiko wala Azam wala Namungo wala Singida wala Tabora United na timu nyingine zote ambazo zinashiriki ligi hapa Tanzania. Hii ni timu ya kwetu wote, hata wale wanaoshiriki riadha, gofu, tennis, wote hii ni timu yao, mpaka kina Mandonga, Wangumi, hii yote ni timu yao. Kwa hiyo huu ni wakati sasa wa kwenda kuisupport timu yetu na kujaza viwanja. Timu yetu ya taifa ilikuwa haitushawishi kwenye matokeo yao kwenye pichi, na ndio maana viwanja vilikuwa vijai, lakini kwa sasa national team toka imeanza hii CHAN kwenye ufunguzi mpaka leo imetushawishi, imeongoza kundi kibabe na haikupoteza mchezo hata mmoja mpaka inaenda hatua ya robo finali, na imeruhusu goli moja tu kwenye nyavu zake katika magoli matano ambayo wamefunga. Kwa hiyo binafsi ni timu ambayo imetushawishi. Mimi niwaambie tu wa Tanzania wasio na hofu kwenye mechi hiyo, wao waache wanunue tiketi, lakini sisi tunahakikisha hapa nyumbani, kwa sababu ndio tumezoea kujaza viwanja. Siku ya kesho mapema sana ule uwanja utajaa na watatafuta sehemu mashabiki kuwaweka, sababu naamini Temeke tu peke yake ambaye uwanja upo watu tunaweza kujaza, sababu Temeke kuna watu zaidi ya milioni 3. Temeke peke yake. Sasa uwanja unaingia mashabiki 60,000.
Sasa bwana Mnandi Junior, mtajazeje uwanja wakati wao tayari tiketi nyingi kweli kweli wameshazinunua?
Kununua tiketi sio solution. Sisi tiketi tunaweza tukanunua siku ya mchezo na tukajaza uwanja, kwa sababu tiketi zinanunuliwa siku moja na watu wanajaza uwanja. Kwa hiyo tiketi sio lazima ununue siku 5 zilizopita au wiki.
Sasa mtajazeje uwanja wakati tayari wa Kenya wameshamiliki hizo tiketi na wako Kenya kule?
Sasa Kenya wamemiliki tiketi zetu.
Manake nyinyi pale itaonekana kwamba mko pungufu sasa, maana tiketi zingine zimeshauzwa, hata kama nyinyi mtakazonunua tayari zingine zimeshauzwa.
Hawajanunua tiketi zetu, wamenunua tiketi za kwao kwenye uwanja wao unaotosha, sio kwetu. Sisi tuna tiketi zetu na wao wana tiketi zao. Wote tu mtandao huo huo, lakini kila mmoja ana tiketi ambazo zinajaza uwanja wake. Sidhani tiketi za uwanja wa Kenya wanaochezea Kenya ndio tiketi za Benjamin Mkapa.
Wao wananunua tiketi za mchezo wa Tanzania dhidi ya Morocco hapa Benjamin Mkapa, ndo wananunua tiketi hizo ili kuwafanya Tanzania msiingie uwanjani. Ndicho wanachokifanya.
Huo ni ushamba. Kwa hiyo watakaponunua tiketi, kwa sababu zitasoma kwamba tiketi wamenunua za kwetu na wao sio watakaingia uwanjani, maana wa Tanzania watapata fursa kuingia kwenye tiketi zile. Kwa hiyo mimi niwapongeze, niwape saluti kwa kutununulia tiketi kwenda kujaza Benjamin Mkapa. Baada wao kununua tiketi za kwao kujaza kwao, wanatununulia sisi tiketi.
Wao wanasema wananunua na uwanjani hawafiki ili kuwakomoa Tanzania.
Si ndio maana nimekwambia, maanake wametununulia sisi wa Tanzania, tutaenda kuangalia timu yetu kwa tiketi zao. So wametununulia kwa sababu zile zinaenda kujaza Lupaso. Lupaso ni mashabiki 60,000. Na maana wakinunua wao tiketi hata 30,000, maanake mashabiki 30,000 wataingia kwa tiketi zao, maanake wametulipia sisi tiketi kwenda kuangalia timu yetu.
Sasa
Kwa hiyo ni jambo jema, mimi niwapongeze.
mtaingiaje Mnandi Junior wakati tiketi ziko Kenya?
Ziko Kenya vipi? Mtandao si unasoma huko kwamba tiketi zimemalizika, zikimalizika.
Sawa, zimeuzika. Sasa ili uingie pale lazima ufuate taratibu. Sasa tiketi ziko Kenya bwana,
Taratibu mimi nakwambiaje, sisi tutaingia. Wewe nisikilize mimi. Tiketi ziko Kenya, kisa tutaingia Benjamin Mkapa.
mtaruka ukuta.
Utajua wewe, lakini sisi tutaingia Benjamin Mkapa na uwanja utajaa. Mimi niwapongeze kwa kutununulia tiketi. Jambo jema, na wapongeza sana wa Kenya. Kumbe mnanunua tiketi za kwetu sisi Tanzania. Mimi nilikuwa najua wananunua tiketi za kwao, kumbe wananunua tiketi sisi tusijaze uwanja. Ili waonekane wao wamejaza uwanja, waonekane bora kuliko Tanzania. Hii ni kupiga mbizi ambaye kwenye matope, sio kwenye maji. Tunapiga mbizi kwenye matope.
Bwana, mchezo wenyewe unauonaje sasa huo wa Tanzania dhidi ya Morocco?
Mchezo wa Tanzania dhidi ya Morocco ni mchezo mgumu, sio mchezo rahisi. Na huu ni ukipigwa out watu wanaenda semi final. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezo ambao tumejipanga kisawasawa. Hii tofauti na ile unajiuliza mchezo unaofuata, ukitoa sare huu ukifungwa utakujiuliza mchezo unaofuata. Hii hakuna kujiuliza. Hii maana yake unajiandaa kwenye karatasi yako ya mtihani kuhakikisha huu ni mtihani wa taifa. Hii sio test. Ile iliyokuwa hapo tulikopita ilikuwa ni test. Huu ni mtihani wa taifa. Mtihani wa taifa ukienda vibaya unakula za uso. Kwa hiyo mimi naamini huu ni wakati wa sisi kwenda kupambana, kwenda kupata matokeo kwenye mchezo huu. Kwa hiyo sio sehemu kwenda kuwadharau kwa sababu walicheza na Kenya wakawafunga. Hawa ni Morocco, tunawajua walifika nusu finali ya kombe la dunia, sio timu ya kawaida. Ni timu kubwa, hata kwenye renki wako juu sawa za dunia. Kwa hiyo si watu wa kuwatania tania. Kwa hiyo mimi ninachoamini kweli hawana professional player wao, wana local player kama wa kwetu. Kikubwa kwenda kuwaheshimu wao wachezaji 12 na sisi wachezaji 12, tukipambana sawa sawa, naamini tunaweza kwenda kupata matokeo. Lakini siishie hapo tu, na sisi kama mashabiki tujipange kuvisupport vilabu vyetu nje ya uwanja. Basi ni wakati sasa kwenda kusupport taifa letu nje ya uwanja. Tukisema twenda kujaza uwanja peke yake haitotosha kwenda kupata matokeo. Tunaweza tukajaza uwanja lakini tukaambulia patupu, tukaishia tu hatua ya robo finali, wenzetu wakaenda nusu finali. Kikubwa tujipange pia nje ya uwanja kwenda kuisupport timu yetu ya taifa. Hicho ndio itakuwa njia pekee ya sisi kwenda kukutana na matokeo. Mimi naamini kwa kocha Hemed Morocco anaenda kukutana na Morocco. Yaani kazaliwa Morocco anakutana na Morocco wenzake. Mimi naamini anaenda kuwanyonyoa mapema na asubuhi. Kikubwa kujipanga sawa sawa, kwenda panga kikosi cha sawa sawa. Naamini Hemed Morocco sina shaka naye. Ndio kocha pekee kwa ndani ambaye akipewa national team akiifikisha hatua kubwa, ni yeye ambaye atajiwekea rekodi ya milele na milele. Sidhani kama kuna wengine makocha wa ndani kwa hapa karibuni wataweza kufikia rekodi ambayo kaipitia Hemed Morocco. Sidhani, inawezekana, lakini yeye tayari ameshajiwekea rekodi yake ya kuipeleka timu kwenye hatua ya robo finali tena kibabe bila kupoteza mchezo kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo ni wakati wake kwenda kuipambania national team na kuweka rekodi yake ya mara ya pili. Tulikuwepo kule Ivory Coast, lakini mwisho wa siku alichukua kijiti cha kocha wa kigeni, yeye akamalizia safari. Lakini sasa kapewa mwanzo mpaka mwisho, mpaka sasa alipo. Mimi naamini ni kocha ambaye akitulia sawa sawa na benchi lake la ufundi wanaweza katupeleka finali. Kwa hiyo kikubwa wadau ambao wanajitokeza, sababu Mama Samia kashajitolea milioni 100 na bado kuna chombo kimoja cha habari kimejitolea milioni 50. Isiyo kwa rais tu ambaye kajitolea kwenye hili, basi na wadau wengine ambao wanazo pesa kama wanavyochangia kwenye vyama vya siasa. Huu ni wakati pia wa kwenda kuchangia sasa national team yetu, kuweka mzigo wa kutosha, wachezaji wetu wapate morali zaidi, ili tuhakikishe hiyo mechi tunashinda na kuelekea hatua ya nusu finali. Hii kwa jambo kubwa kwenye taifa letu, ili mradi mashindano mengine yoyote yataanzishwa na chama chetu cha soka barani Afrika iwe sehemu ya kuja kuleta mechi za ufunguzi hapa. Itakuwa jambo jema, itakuwa jambo zuri. Mimi kwangu niwapongeze ambaye wanatoa hamasa mpaka sasa kuweka pesa, lakini na sisi kama mashabiki hamasa yetu ni kwenda uwanjani, kwenda kushangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Hiyo naamini itatufanya sisi kwenda kumnyamazisha Morocco na kuhakikisha siku hiyo hiyo anapanda ndege anarudi nyumbani kwake.
Bwana, tumalize na hili hapa. Katika harakati za kuisapoti timu ya taifa, wamenukuliwa wadau wanasema kwamba kwa wachezaji wa ndani Tanzania ina nafasi ya kufanya vizuri dhidi ya Morocco, kwa maana ya wachezaji wengi wa Taifa Stars ambao wanachezea kwenye vilabu vya hapa nchini kwa maana ya Simba na Yanga wameshawahi kucheza na timu za Morocco, hususan Simba akina Shomari Kapombe, Mohamed Hussein ambaye sasa yuko klabu ya Young Africans lakini yuko alipokuwa Simba kashacheza na Morocco. Lakini vile vile Kwa maana ya vilabu vya Morocco, kina Kibu Denis Prosper ambao tayari hawapo kwenye timu ya taifa, lakini wana uzoefu, wanaweza wakawashauri wachezaji ambao wako ndani ya timu ya taifa. Hiyo inaweza ikawa chachu kwa Taifa Stars kufanya vizuri.
Mimi binafsi chachu ipo, naamini kikubwa unaweza ukashauriwa lakini ukashindwa kwenda kujituma kwenye pichi. Kikubwa mimi ninachokiamini mimi ni wachezaji kama walivyoanza ndio hivyo hivyo wanahitaji wakamalize season hii. Sababu hii season wameianza vizuri. Kama wameanza vizuri wakaimalize vizuri, na naamini wataenda kuimaliza vizuri. Kama tuliongoza kwenye makundi yote kwa kukusanya pointi nyingi kuliko kundi lingine lolote, halijalishi lina Morocco lina Senegal, sisi peke yake ndio tumeongoza kwa pointi 10, waliobaki pointi 7, pointi 4, pointi 5 ndio wamefuzu kuelekea hatua ya robo finali. Kwa hiyo sisi bado tuna nafasi ya wachezaji wetu kwenda kujituma. Kikubwa hizi bonus zinazowekwa naamini sasa hivi zinawafikia wachezaji, na ndio maana nimesema miaka yote national team hii ndio national team ambayo imejituma kuliko national team yote ambayo tumeshiriki kwenye mashindano ya CHAN, kombe la dunia pamoja na AFCON. Kwa mimi naamini huu ni wakati sahihi wa wachezaji kwenda kujituma na kuhakikisha wanalibakisha kombe nyumbani.
Ahmed Ally kwa maana ya Ally Kamwe anasema fyeka, kagoma fyeka, kagoma fyeka.
Ally Kamwe kwanza ni kitu kimoja nimwambie tu. Ally Kamwe ameshalikosea taifa hili. Kwa sababu wakati hamasa zinaanza, Ally Kamwe hakuonekana kwenye hamasa. Kaonekana wakati timu iko robo finali. Hili ni kosa kubwa. Mkiwa kama klabu mmebeba jezi ya nchi ambaye ina mwenge wa nchi, ambaye mnajiita nyinyi ni timu ya wananchi, lakini leo hii kama timu ya wananchi mmeshindwa kuonekana kwenye tukio la kinchi. Hii inastahili kuitwa timu ya wananchi? Mtu kama msemaji unaenda kwenye bonanza unaacha jambo la kinchi hapo.
Lakini amesharejea kwenye hamasa bwana.
Issue sio kurejea. Kwa nini awepo kwenye robo finali? Yaani huyu mtu kwenye sherehe, kwenye shida hayupo. Wakati timu inaanza kwake hakuwa na imani nayo. Lakini sasa hivi timu iko robo finali na yeye kajiunga, anaonekana kwenye press, anaonekana kwenye vyombo vya habari kwenda kutoa hamasa. Hamasa unaiona kwenye robo finali. Je, isingefika robo finali leo Ally Kamwe ungekuwa naye kwenye hamasa? Tungetolewa kwenye hatua ya makundi, ungemuona Ally Kamwe? Ungeona mafiance wake ungekuwepo kwenye kutoa hamasa? Mafiance wao wote hawakuwepo kwenye hamasa, wanaonekana kwenye mechi tu uwanjani. Lakini kwenye hamasa hawakuhudhuria toka Mbagala, watu wameenda Mbezi, wameenda sijui wapi, hawakuonekana kwenye hamasa zote, Kawe wapi, hawakuonekana. Ina maana anaonekana Ahmed Ally, anaonekana Christina Mwagala. Hawa ndio wanaonekana ni Watanzania wa kweli, wanaitakia mema taifa hili, lakini sio Ally Kamwe na jopo lake. Hawa ni watu wa sherehe tu, sio wapo kwenye shida, lakini walijua kwamba national team hawezi kutoboa hata makundi, lakini imetoboa makundi kwenda robo finali, ndio wanajipendekeza na wao waonekana kwenye hili. Kiukweli siwezi kuacha salama, wametukosea, wametukosea, wametukosea. Huwezi kubeba mwenge wa nchi alafu uonekane kwenye matukio ya kinchi. Kwa hiyo kwenye hili watu wachie wenyewe, tumalize shughuli yetu.
Bwana, shukrani sana.
Asante.